Niambie.
Nasikia mmefukuzwa kazi.
Jamaa bana katusimamisha kazi. Alafu mbaya zaidi mtu hata hakuambii kwamba nini tatizo. Kaja tu pale anambia bana kuanzia leo nyinyi mwasimamisha kazi. Unamuuliza sababu hasemi. Lakini ndio mambo ya kazi.
Pole sana.
Shapoa.
Ila kuna jambo moja huwa unalikosea sana.
Jambo gani?
Ungekuwa umeoa yote yasingekukuta. Alafu cha kushangaza, namshangaa hata bwana Ndembo. Mke anaye lakini anashindwa kumtumia.
Unajua Micha, kuna vitu vile ambavyo unavyovichanganya. Sasa swala la sisi kufukuzwa kazi na kuoa linahusiana nini katika sehemu ya makosa yangu? Na huyo Ndembo unataka mtumie vipi mke wake?
Bwana Kakoso, hebu tazama mimi. Mimi nina mke ndani na bado na relax tu mtaani. Vijiweni nakaa, navaa, nakula, nashiba, napendeza. Eh? Kwa mke wangu mimi nimemgeuza kama mtaji. Kwa hata wewe ungekuwa umeoa, usingepata shida kiasi hiki. Usingekuwa unaumiza kichwa hivi.
Micha, kuna jambo moja ambalo nahisi utakulifahamu. Unajua siku zote mafanikio ya mtu hayaji kwa sababu ya kuoa. Ni wakati wa muda tu kuongea na juhudi za kazi. Sasa kama laiti ingekuwa ni kuoa ndo mtu anafanikiwa, basi na Ndembo saizi asingekuwa na wasi kama mimi. Na unavyosema kwamba Ndembo anashindwa kumtumia mke wake, unataka mtumie vipi?
Mke wake angemtumia kama mtaji kwake.
Yaani kama mtaji vipi?
Angetoka yule, asingekaa ndani. Asingekuwa vile. Mke wake ajishughulishe, atoke. Eh? Sasa unatoka unamwacha mke ndani, ndio nini? Ila kama na yeye mke wako anatoka, wala upate shida.
Unajua upo sahihi. Swala la mwanamke kutoka ni sawa, lakini swala la wewe kubaki nyumbani sio sahihi. Kwa sababu utakaposema kwamba mtu aoe alafu abaki nyumbani atoke mwanamke, unahisi kwamba sawa?
Mimi kwangu naona ni sahihi. Na ndio maana nakwambia hata wewe ukioa maisha kwako yatakuendea sawa.
Micha, safari yote huwa haina urahisi. Na jambo yote ni urahisi huwa halidumu.
Lakini wewe mwenzangu nakuona upo kijiweni tu hapa na huna kazi yote, lakini maisha yako una enjoy na unaishi vizuri tu bila mawazo yote.
Bwana Ndembo, unajua kuna jambo wanaume wengi hawalielewi, hasa kwa sisi wanaume ambao tumeoa.
Ndio.
Unajua hawa wanawake zetu kwetu sisi ni mitaji.
Una maana gani Micha?
Mwanangu ni hivi. Unajua kwa sisi wanaume kwenda kuomba kazi ni vigumu sana kupata, ila kwa wanawake iwe ni sehemu ya ofisini ama kibaruani, kwa ni rahisi sana kupata kazi. Kwa hiyo hawa ndio inabidi tuwageuze sisi kama mitaji kwetu.
Sawa bwana Micha, wazo lako utalifanyia kazi.
Karibu. Mdogo wangu. Leo ndo umeamua kunikumbuka?
Asante. Wewe acha tu dadangu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za hapa.
Salama, karibu ndani.
Asante. Ah, mi basi nakaa kwani? Sikai wala nini.
Ukai tena?
Sikai. Dada, mimi kuna shida.
Shida gani?
Nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo iweze kunisaidia leo niweze nikapate mkate. Yaani huwezi kuamini toka jana hatujala.
Wewe kushindana njaa?
Nilijua tu nikija kukwambia hutoamini. Lakini toka juzi mume wangu amefukuzwa kazi na hatuna hata senti 5 humo ndani.
Unasema? Kafukuzwa lini shemeji?
Juzi.
Usiniambie. Pole, yamemkuta yapi tena?
Hata najua basi. Kaenda tu kazini, kaambiwa kazi basi karudishwa.
Jamani.
Mimi naomba unisaidie dada yangu. Yaani hapa sina jinsi kabisa.
Mimi nakaa kibakangu, ngoja nikupatie ndio. Itakusukuma siku mbili. Hii hapa mdogo wangu.
Ah, asante dada. Ah, asante sana.
Itakusaidia hiyo siku mbili.
Ah, na itanisaidia sana sa. Nashukuru dada yangu.
Haya, asante.
Sasa mimi naomba niende nikawahi nimpikie. Si unajua tena.
Haya, mimi hata sikusindikizi kwa sababu hapo kuna chakula hapo nimekiacha jikoni.
Haina hata haina shida dadangu, nashukuru.
Haya.
Haya.
Msalimie shemeji basi.
Haya. Haya, utawasalimia basi.
Haya, haya, sawa. Leo ana kazi.
Hivyo bwana, sisi tupo kazini pale, bosi akaja, basi atuambia kazi hatuna.
Labda tatizo la nyewe kufukuza kazi ni nini?
Hata sisi wenyewe hatuelewi, kwa sababu mimi na Kakoso wote tupo kazi, lakini hatuelewi kabisa. Unajua bosi wetu wa Kiswahili hao wakigombana na wake zao tu, hasira zao zote zinakuja kumalizia kwa wafanyakazi wao.
Bwana Ndembo, je, kuna kitu unakikosea?
Micha, kitu gani mimi ninachokosea?
Wewe una mke lakini bado unaendelea kufuatana na Kakoso. Kakoso mwenzako yule hajaoa. Unafikiri atakusaidia nini kwenye maisha yako? Atakushauri kipi ambacho utakielewa? Mtu hajaoa, wewe una lakini bado unaendelea naye.
Kakoso.
Mambo vipi?